Umekuwa na vijimaneno maneno fulani hivi ambavyo kama vile vinazuaga sintofahamu.
Kwa nini unaviita vijimaneno?
Sasa watu wanaona haya maneno mazuri, wanasema yale ambayo watu wanayapokea.
Ni maneno yaliyokamilika.
Watu wakiwa na maneno wanachoma wanaita vijimaneno kwa sababu vinaumiza.
Unajua kwa tafsiri yetu sisi Waswahili, vijimaneno maana yake ni kama maneno ambayo wewe
Hajakamilika au?
Yani yanaumiza.
hutaki watu wengine wayasikie. Yaani kwa mfano kama nataka kumsema huyu kwako, ndo tunazunguka hivi, ndo vijimaneno.
Yeah.
Lakini maneno ambayo mtu kazungumza ana uhakika nayo ni maneno thabiti.
Yes. Ndio. Hebu rudia tena hapa tuyasikie vizuri, alafu tuambie kwa nini unayazungumza hayo kila nyakati.
Na hivi karibuni tulikuwa na mjadala kwenye moja kati ya show zetu kwenye one of the biggest radios hapa mjini, Crown Media, na niliweka wazi kwamba unapozungumzia mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho, Simba ni underdog.
Ndio. Yeah. Ndio. Okay.
Na nimezungumza hivyo consciously kwa sababu mimi kila mtu anajua ni shabiki wa Simba.
Yeah.
Na sijazungumza hivyo kwa sababu naichukia Simba. Sijazungumza hivyo kwa sababu sina imani na Simba.
Ndio.
Sijazungumza hivyo kwa sababu namkosea mtu heshima. Ni ukweli tu, kwa sababu kwenye mashindano ya kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi msimu huu kuna timu tatu ambazo zimechukua ubingwa wa shirikisho katika misimu mitatu iliyopita.
Yes. Ndio.
Zamalek ambao ni mabingwa wa 23-24. Unazungumzia USM Alger ambao ni mabingwa wa 22-23, na unazungumzia RS Berkane ambaye ni bingwa wa 20-21, na huo ulikuwa ni ubingwa wa pili ambao anauchukua.
Yeah. 22, 23. Yes. Ndio.
Na kwa mtu yeyote ambaye anaufahamu mpira wa miguu vizuri, anafahamu kwamba hizi timu zinatoka kwenye ligi tatu bora barani Afrika, ligi ya Algeria, ligi ya Morocco na ligi ya Misri.
Yes. Very sure.
Sawa?
Yeah.
Na naweza nikakuongezea hapo timu ya nne ambayo ni Al Masry. Mara ya mwisho Al Masry wamecheza na Simba, waliwatoa Simba kwenye mashindano.
Ndio.
Sawa?
Yes.
Kwa hiyo you have four teams za North Africa ambazo ni clear favorite linapokuja swala la knockout.
Ndio.
Sawa?
Yes.
Na nikafafanua kabisa kwamba katika mashindano hayo hayo ziko timu kama the likes of Stellenbosch, Black Bulls, Bravos, kuna wale wanaitwa Orapa. Hizi timu of course haziwezi kumwambia lolote Simba kwa sababu kwanza wengi wanashiriki mara ya kwanza, Simba anashiriki mara kwa mara.
Yeah.
Kwa hiyo hata Simba wapo watu ambao ni underdog kwa Simba.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo ambacho hapo nakuwa nimekosea mpaka mtu aone kwamba labda mimi nina mawazo ya kitoto ama nina mawazo ya kuwaumiza watu kiasi
Ya kuwaumiza.
Kwa kera.
kwamba niwaombe radhi, ni kipi?
Yeah. Watu wanaona Simba ni kubwa sana Afrika na robo fainali nyingi kwenye mashindano makubwa, yani ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo inapokuja kombe la shirikisho.
Sawa, huo ukubwa si unatofautiana.
Yeah.
Yaani yeye ni mkubwa lakini wapo wakubwa kwake. Sawa.
Ndio.
Leo hii hata klabu kama Mamelodi Sundowns ni klabu kubwa Afrika, lakini akija hapa Ahli, Mamelodi Sundowns anakaa kimya.
Yeah. Okay.
Sawa. Akija hapa Esperance, Mamelodi Sundowns anakaa kimya. Sawa. Leo hii Al Ahly ni mbabe, lakini akienda kwa mfano kwenye FIFA Club World Cup anakutana pale na Real Madrid, anazungumza nini kwa Real Madrid?
Yeah. Anakaa kimya.
Hazungumzi chochote. Sawa.
Ndio.
Kipi unamaanisha kwa Simba sasa kwa kauli ambayo?
Ambacho namaanisha ni ukweli kwamba klabu ya Kitanzania katika mbio za kuwania ubingwa haiwezi kuwa favorite, especially kama kuna klabu za North Africa ambazo zinatawala.
Okay.
Ni uhalisia tu. Na hata tukizungumza kwa mfano kwenye landscape ya mpira wa Tanzania tuna klabu mbili kubwa, Simba na Yanga.
Yes. Simba na Yanga, yeah.
Sawa. Hizi klabu tukizikompea wao kwa wao, sawa, nani ana mataji mengi?
Young Africans.
Yanga.
Nani ameshinda dabi nyingi?
Yanga.
Yanga.
Katika dabi tano za mwisho nani ameshinda?
Yanga.
Yanga.
Nani ametoa ubingwa mara tatu za mwisho kwenye ligi?
Yanga.
Yanga.
Kwa hizo dhana nani atakuwa underdog?
Simba.
Kwa hiyo tunakubaliana kwa fact na nyinyi mnakubaliana na mimi kwamba katika mpira wa Tanzania Simba ni underdog kwa Yanga.
Yes.
Na ninayesema hivi sio shabiki wa Yanga, mimi ni shabiki wa Simba.
Naomba urudie kauli yako kamanda.
Katika mpira wa Tanzania Simba ni underdog kwa Yanga. Kama kuna mtu ambaye ni shabiki wa mpira ataruhusu kukerwa na hii kauli, atakuwa na matatizo.
Kwenye mpira wa Tanzania.
Mpira sio sehemu yake, akatafute kitu kingine cha kufuatilia.
Cha kufanya.
Ni ukweli tu, kwa sababu leo hii mimi si shabiki wa Manchester.
Yes.
Manchester United ni moja kati ya klabu kubwa England.
Yeah.
Lakini Tunapozungumzia michuano ya kimataifa kwa maana ya UEFA, Man United sisi ni underdogs kwa Liverpool, ndio ukweli.
Ndio. Okay.
Sawa, Liverpool ana mataji mengi ya Europe kuliko sisi, ndio ukweli huo. Sawa. Tunapozungumzia historia ya mpira wa England, Manchester City historically ni underdog kwa Man United.
Ndio.
Lakini hizi timu zikikutana sasa hivi kwa mazingira ya sasa hivi tulionayo, Man United ni underdog kwa Man City, hata kama United ndio alishinda mara ya mwisho. Ndio ukweli tu, na mimi sioni shida kukubaliana na huo ukweli, japo mimi ni shabiki wa Man United. Sawa. Leo hii akija Real Madrid hapa, Man United anaongea kitu gani?
Hakuna.
Akija AC Milan hapa, Man United anaongea nini?
Hapana.
Hawezi kuongea, anakaa kimya.
Yes.
Kwa hiyo there's absolutely no way wewe kama shabiki wa Simba unaweza ukakataa hadhi ya underdog mbele ya Zamalek.
Okay.
There's no way wewe kama shabiki wa Simba unajua mpira unaweza ukaikataa hadhi ya underdog mbele ya Berkane. There's no way wewe kama shabiki wa Simba unaweza ukakerwa na hadhi ya underdog, alafu aliyeko mbele hapa ni Usma, mtu ambaye katoa ubingwa misimu miwili iliyopita na wewe unahangaika kufika nusu finali tu.
Ndio. Underdog. Ndio.
Sawa. Na sisemi hivi kwa sababu namchukia mtu, ni ukweli.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kama hauelewi hii hali halisi alafu unanifuata inbox labda ama unanitukana, utakuwa hujui tu mpira.
Ndio.
Nadhani ufike wakati tutafute njia za kudeal na watu ambao, kwa sababu wewe kama ukubaliani na ninachosema mimi, njoo na hoja yako.
Yeah.
Sawa? Niambie kwamba bana, Simba alimtoa Zamalek mwaka 2003, kwa hiyo sio underdog.
Ndio.
Mimi nitakukumbusha kwamba wewe unapotegemea historia ya miaka 20 iliyopita, Zamalek ni bingwa wa msimu uliopita tu na ndio reigning champion pia hata Super Cup pia.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo msimu huu yani miezi 10 iliyopita huyu mtu katoa vikombe viwili vya Afrika.
Yes. Yeah.
Wewe fainali yako ya mwisho ni kabla nadhani ya mkuwa mmezaliwa nyinyi mwaka 93 wote hapa kwa umri wenu.
Yes.
Ndo fainali yake ya mwisho kacheza.
Ndio.
Unaikataje hadhi ya underdog? Na pia by the way, underdog ni uhalisia tu wa mchezo.
Turejeshe sasa. Yeah.
Yaani kila scenario ina underdog wake na ina favorite wake, na sio dhambi, kwa sababu hizi timu zina mazingira tofauti, zina wachezaji wa qualities tofauti, zina budget tofauti. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana sana sana. Leo hii hata wakikutana kwa mfano Argentina na Brazil, kuna mmoja atakuwa underdog kwa mwenzie, mwingine atakuwa favorite.
Yes.
Ni maisha ya kawaida kabisa. Kwa hiyo wewe shabiki wa Simba ambaye unakerwa na kumsikia mwanahabari akisema kwamba Simba ni, utakuwa kuna vitu vingine ambavyo unavitafuta.
Yeah. Unavitafuta. Sawa, tubadilishe hii kauli sasa kuelekea kwenye mchezo ambao kila mtu anawania kwenda kwenye ile usikani, kwa sababu hapa kuna faida zake kuongoza kundi. Hapa napo Simba anakwenda kuingia kama nani? Hapa yeye anakuwa mkubwa ama pia anaingia kwenye mchezo kama underdog? Jeffrey.
Kwani mara ya mwisho alipokutana nani alifungwa?
Simba.
Anayeongoza kwa point nani?
Constantine.
Ambaye kacheza mechi nyingi, kashinda mechi nyingi nani?
Constantine.
Ambaye kapoteza michezo michache nani?
Constantine.
Kwa hiyo jibu hapo linakuwa
Simba tena underdog kwenye mchezo.
hakuna shida, hakuna shida. Na by the way, underdog anaweza akakutana na favorite na akashinda. Ni maisha ya kawaida kabisa.
Okay. Sasa kuelekea kwenye mchezo, mtazamo wako unadhani nani mwenye nafasi kubwa ya kupata matokeo? Simba yuko Benjamin Mkapa kwenye uwanja nyumbani.
Nadhani Simba wanaweza kushinda kwa sababu huwa wanafanya, tumezoea mara nyingi Simba wanafanya vizuri kwenye mechi za nyumbani, even wakiplay dhidi ya timu za North Africa.
Okay. Yeah. Yes.
So my expectation ni kwamba Simba, I believe, wanaweza wakapata ushindi, even though haitokuwa rahisi, lakini uwezekano wa wao kupata ushindi upo, kwa sababu kama wamewahi kucheza Dar es Salaam hapa na timu kama Ahli wakapata ushindi dhidi ya Ahli, we have to believe kwamba wanaweza kushinda dhidi ya Constantine pia.
Ndio. Mashabiki wanakosekana kwenye huu mchezo. Unadhani hii inaweza kushusha morali na saikolojia labda ya wachezaji mwisho wa siku kuweza kupoteza mchezo kwa sababu nao wana nafasi kubwa uwanjani?
Unajua, katika hali ya kawaida mashabiki ni watu muhimu ndio, lakini kama huna quality uwanjani mashabiki hawawezi kukusaidia.
Yes. Yeah. Very sure.
Umeelewa eh?
Yes.
Yaani mashabiki watakuongezea eneo dogo sana sana, sio kubwa kama ambavyo wakati mwingine tunafanya ionekane. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao utaamuliwa na quality.
Okay.
Yaani hakuna goli ambalo litapungua kwa sababu hakuna mashabiki waliokuja uwanjani. Yaani useme kwamba Shomari Kapombe cross atakazopiga labda atazipiga vibaya kwa sababu asikii mashabiki. No, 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 no. It's down to quality ya wachezaji. Na kama unakumbuka mchezo ambao Simba walicheza dhidi ya Constantine ambao walipoteza kwa mabao 2-1, haukuwa mchezo ambao Simba alizidiwa by far.
Yeah.
Ni makosa binafsi tu mwanzoni pale wakati mechi inaanza kipindi cha pili yaligharimu Simba.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo With a better understanding ya wapinzani na mbinu zao na aina yao ya mchezo, Simba anaweza kupata matokeo.
Simba anacheza mara ya kwanza nyumbani. Shida si kwamba quality, lakini ni mara ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa hakuna mashabiki. Geoffrey, hii ina impact kiasi gani?
No, labda nikwambie kitu. Unajua, umewahi kuona mashabiki wa timu za North Africa ambavyo huwa wanazisupport timu zao?
Yes.
Ushawahi kuona lini sisi Tanzania tunafanya aina ile ya ushangiliaji kwenye mechi za nyumbani?
Hakuna.
Kwa hiyo utakubaliana na mimi kwamba actually impact ya mashabiki kwenye key match sio kubwa kama tunavyofikiria. Yanga alipoteza hapa mbele ya mashabiki wake kwa Usma kwa sababu kilicho determine matokeo ni quality ya uwanjani na sio uwepo wa mashabiki.
Ndio.
Na Yanga nao akaenda Algeria kule akashinda mechi ya ugenini. Sawa, mashabiki uwanja mzima walikuwa ni wa Algeria, Watanzania walikuwa sijui 50 sijui 100. Sawa. Kuna goli lolote lilifungwa na mashabiki maelfu ambao walikuwepo? Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wetu tunawapenda, tunapenda ambavyo huwa wanashangilia, lakini ukweli ni kwamba impact ya shabiki kokote pale ipo, lakini sio kubwa kama tunavyodhani, especially kwa timu ambayo ina quality. Kwa hiyo mimi nawaamini wachezaji wa Simba. Imetokea hiyo scenario ya kutokuwa na mashabiki, I believe wanaweza wakai overcome.